Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Najua kwamba wengi wenu mmekaa na mnataka kujua kitu gani kinaendelea. Kabla hatujafika huko, mimi naitwa Tumaini Meshaki, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, masikini ya bahati, tajiri ya mkosi, nikitafuta hela sipati na nikipata inapotea njia, ama unaweza ukaniita Masai ya kudownload kwenye Google.
Na sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi. Mada ya kwanza Masai kwa siku yetu ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inalenga sana upande wa murani kwa sisi wa Masai, lakini kwa upande wa watu wengine ile remake tunasema wa vijana, inasema hivi: tunawezaje kuhamasisha vijana kupiga kura?
Tukizingatia kwamba kuna takwimu zinaonyesha kwamba kuna asilimia 63, 65 ya nchi ambao ni vijana. Asilimia 65 ya watu nchini Tanzania ni vijana, na vijana hao ni chini ya miaka 25. Chini ya miaka 25. Sasa sisi kama ni kundi kubwa sana hii asilimia 65. Sasa vijana wanahusishwa vipi? Mpaka leo hii vijana wamekuwa wamehusishwa vipi katika mambo ya maendeleo, hususan katika upigaji kura, ukizingatia kwamba tunapiga kura hapa karibu?
Kwa hivi karibuni naweza kusema kwamba vijana wengi wanajitambua, wanahusika kulingana na ushindani wa vyama vya siasa.
Mi naona wana kiu, lakini hawajahusishwa. Wanahusishwa kwa maneno, lakini sio kwa vitendo.
Asilimia kubwa ukiona kituo kina vijana wengi, lazima itatokea fujo au itafanya kitu chochote kile ili angalau vijana wasipige kura. Wakiona wazee wengi inatulia. Kama mfano sisi tuko katika kata ya Ukonga, kwa kweli kwetu ilikuwa ni fujo kubwa sana, kwa sababu vijana walikuwa ni wengi wengi, ni wengi mno, kwa wanataka kupiga kura, lakini sasa ikawa wakasema wanaahirisha siku fulani siku fulani, mpaka Jumanne yake wengi tunakuwa tumeshaenda makazini. Kama mimi sikupiga tena kura.
Vijana wengi wamekuwa wakiahidiwa kwenye zile kampeni, tunawafanyia hichi vijana, tutawapa kipaumbele, hasa hususani serikali yetu. Lakini baada ya zile kampeni kumalizika na uchaguzi kupita, vijana wanawekwa kando, wao wanatembea na virungu tu kwenye shughuli zao.
Kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2012 ilionyesha kwamba wale walioandikwa katika kupiga kura ni watu milioni 22 hapa nchini.
Ndio. Sawa.
Na kati ya hao milioni 15, zaidi ya milioni 15 ni vijana kati ya miaka 18 mpaka 40. Sasa hii ambao ni wengi sana kama asilimia 68, hii itaathiri vipi kama vijana mtakuwa na mtazamo kama huo, mtaendelea kuwa na mtazamo kama huo, itaathiri vipi katika uchaguzi mkuu?
Utatuathiri sana kwa sababu yale yanayoahidiwa kwa wale vijana hayatekelezwi. Yangekuwa yanatekelezwa na vijana wangetekeleza kwenye uchaguzi.
Sasa unadhani kwa miaka ya nyuma vijana walikuwa wanapewa kipaumbele au walikuwa ni tofauti na sasa hivi? Dada
Kwa miaka ya nyuma vijana pia walikuwa wanapewa kipaumbele, lakini sasa ujue siku hizi watu wanasoma mitandaoni, wanaangalia kila kitu vinavyoenda nchi za nje na wanaangalia na siasa ya nchini kwetu. Je, ahadi zinatimia? Sasa mtu leo umemwahidi bwana, mimi kesho nitakujengea hii barabara itakuwa nzuri, katika kipindi chako ambacho umegombea uchaguzi miaka 5 imepita, ile ahadi hujatimia. Unakuja tena unamwambia kijana huyo, bwana, mimi ile barabara ile nimekosea kitu kidogo tu, nitakujengea mwaka huu. Hivi unafikiri ataweza kukuchagua tena wakati ahadi yako haijatimia?
Kabla hatujaendelea katika mada yetu, twendeni kwenye zamandani tukamsikilize huyu Michael Dalali ana nini la kutuambia kuhusu mada yetu ya leo.
Kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema vijana wanashiriki katika uchaguzi ama hatua mbalimbali za uchaguzi. Tunaweza tu tukajiuliza ama hoja zaidi inapaswa iwe ni hatua zipi ambazo wao wanashiriki sana. Tumeshuhudia wengi wanashiriki zaidi kwenye kampeni ama kuwanadi wagombea. Bado kuna changamoto katika ushiriki wao katika kupiga sasa kura. Ni kweli hamasa inahitajika kwa vijana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa kupitia hamasa ndo wataona kwamba wao wana jukumu la kushiriki kwenye hatua zote za kuelekea uchaguzi, kuanzia kampeni, kuanzia kuwafuatilia wagombea na hoja zao, sambamba na vyama na ilani zao. Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukatumia. Kwanza, mchango mkubwa kama hivyo wa vyombo kama hivi vya habari ambapo unaelimisha kwa kiasi kikubwa sana vijana na kutoa ufahamu ni muhimu sana.
Kwa njia zozote ambazo tunaweza tukawafikia vijana, ni muhimu tukafikisha ujumbe kwamba wao wana jukumu kubwa sana kushiriki katika hatua zote za kiuchaguzi na hata kuwachagua viongozi wao. Kupata kwao hamasa kutaweza kwanza kuwahakikishia wao wanashiriki katika hatua zote, kuanzia ile hatua ya mwanzo ya kujiandikisha, na hivyo basi wataweza kupata fursa ya wao kuchagua yule kiongozi wanaomtaka. Kwa wao kupewa fursa ile ya kuchagua, wanaweza wakamchagua huyu ndio kiongozi wanayemtaka, na hivyo kwa kufuata yale ilani ama vipaumbele yule kiongozi ama mgombea anayetaka kupewa hiyo ridhaa, ndio kitakachokuwa kiini cha utatuzi wa matatizo mbalimbali ambayo yako katika jamii yao na nchi yetu kwa ujumla. Ukosefu wa hamasa kwa vijana unapelekea kwa kiasi kikubwa wao kutoshiriki katika hizi hatua mbalimbali. Kwa hataona umuhimu wa yeye kushiriki katika kujiandikisha, hataona umuhimu wa kwenda kuhudhuria katika mikutano ya kisiasa kupata kufahamu ilani na kujua sera mbalimbali za vyama. Hatoweza hata baadaye kwenda kuamua kuvumilia hata kama ni masaa matatu manne ili amchague kiongozi wake. Kwa hiyo mwisho wa siku yale matatizo yataendelea kuwepo, lakini vile vile tutaendelea kuwa na viongozi ambao wanakosa maono na kuleta mabadiliko katika jamii.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zamandani. Mzee pale nakuona ulikuwepo unacheka, unatingisha kichwa tulipokuwa tunaangalia Zamandani. Mtazamo wako ni nini?
Tuna changamoto ya mambo mengi, yaani ni changa la macho tu. Kwa nini nasema maneno haya? Kinachofanya mtu ahamasike au asihamasike, ashiriki au asishiriki kwenye jambo lolote, kuna mambo makubwa mawili. Tunazo sheria, reinforcement ya sheria. Sasa neno reinforcement sijui vizuri. Ni namna gani zile sheria tunazozitunga katika nchi yetu zinakuwa reinforced, watu wazijue na waziishi. Na pale ambapo mtu anaenda ndivyo sivyo, sheria inafanya inavyostahili, ili mtu awe na maadili, ajenge huo utamaduni. Hatufanyi hivyo. Lakini cha pili, mifumo. Tunapoongelea mifumo ni kwa mfano ameongelea hapo mambo ya uandikishaji kitabu cha wapiga kura, si ndio? Mfumo uko vipi ambao uko clear, ambao uko ni friendly kwa Watanzania wote? Anaenda pale kwa raha zake, anaandikisha bila tatizo. Na kama hafanyiwi hivyo, sheria tulizonazo zina reinforce vipi huo mfumo ufanyike? Ndio maana mimi nasema kuniambia kwamba nimeenda kushiriki kusikiliza kampeni, sijui nimechagua, lakini mfumo mzima katikati kuna mizengo kibao.
Mimi nafikiri bana vijana yani kwamba yani kikubwa ambacho kinachosababisha hadi wanashindwa kujihusisha katika swala la kupiga kura, swala kwamba mtu anaona kama anaenda kupoteza muda, kwa sababu kile kitu unachokifanya kinakuwa tofauti.
Sasa unavyosema unaenda kupoteza muda, akati matokeo yakitoka na unampata kiongozi ambaye hukumtaka, hiyo itakuwa kosa la nani?
Ndio.
Yaani hata uende ukachague usiende, yani kwamba ni yale yale tu, hamna kinachoendelea.
Kwa bora ukauchi.
Eh.
Yaani kwa upande wangu mimi, yaani mimi naona kwamba naenda kujipotezea muda kwa sababu moja.
Umeona sasa?
Mtu wakati anatoa sera zake, anasema labda mimi shule hii nitaijenga, nitaimalizia. Unakuta ile shule imaliziwe, akishapata tu, akishakalia kile kiti cha uongozi anaangalia maslahi yake. Sasa kwa upande wangu mimi naona labda bora nikafanya kazi yangu niingize 500 kuliko nije nimfaidishe mtu na familia yake.
Kijana hana chai ya kunywa nyumbani pamoja na familia yake. Unaenda kumwamsha asubuhi saa 12 aende kwenye kituo cha kupigia kura. Kwenye kura tena kipindi kile anaenda kukutana na vurugu kama ndugu yangu alivyosema hapa. Huyo kijana huwezi kumpata.
Tukitengeneza systems na sheria, laws ambazo zita reinforce, kijana system yako ya kufanya biashara yako ni hii, kijana system yako ya kusoma ni hii, mambo yatakuwa shwari.
Viongozi wao wawe, yani wawe wa kweli. Unajua mtu kama hauna uwezo wa kufanya kitu, usidanganye kwamba nitafanya kitu fulani, alafu hauna uwezo wa kufanya hicho kitu. Unakuta mtu anakuja, huyo anasema oh, nitawekea mabomba. Alafu ukiangalia mabomba yenyewe umbali maji yaliyopo afikishe pale. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia kama una ufahamu wa akili wa haraka unaweza tu ukasema huyu mtu mpaka yatoe yale maji ayafikishe hapo. Yaani ni pesa mingi sana inatumika. Haya, mwingine anakuambia kwa sababu shule yetu haina vitabu, nitaleta vitabu au nitawatengenezea watoto madawati. Lakini anakuja anaangalia maslahi yake, kesho kutwa unashangaa ametoka Arusha, ameenda mkoa mwingine, ameenda kujenga nyumba yake nzuri, anaishi na familia yake, anajenga hoteli yake nzuri, anaishi na familia yake, familia yake inakula vizuri. Alafu ukija sehemu alipotoa ahadi kwamba atajenga shule, watoto wanakaa chini. Sasa mimi nitapiga kura saa ngapi? Nasema bora nipambane na maisha ili baadaye kama Mungu ataniona, nitabarikiwa na nitatoka kimaisha. Lakini ukija kusubiri eti kiongozi aje akuwezeshe, hiyo ni Sawa, tunadanganyana. Kwa upande wangu mimi, yani naona kama vile tunadanganyana. Na mimi kuanzia nimezaliwa sijawahi kupiga kura.
Wajumbe wetu leo wameongea mambo mengi na mambo muhimu. Kijana kasema hapa kwamba haoni umuhimu wa kupiga kura kwa sababu amekuwa yeye hajawahi kupiga kura, anasema kwa sababu amekuwa akisikia viongozi wanaongea, wanatoa ahadi, lakini ahadi zao zinakuwa hazizai matunda. Mzee pale katoa mfano, kasema kwamba kwa nini hawa viongozi ili kutekeleza kile wanachokisema wasiwe wanatoa ahadi moja alafu wanang'ang'ania katika ile ahadi moja ili watu waone matunda, ili hata tukija wakitaka kusema kwamba tupige kura, watu wanapiga kura kutokana wanachokiona, sio tu kusema kusema alafu watu wanawachagua alafu wanaenda katika viongozi wanakuwa wanaongoza alafu hamna kitu kinachoendelea. Basi kama ndio hivyo, tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Mkalie nini nisema ili msitueleze hapo msitoke. Wamenimalizia wenyewe.